Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni siku ya Jumatano, siku ambayo huwa ni siku maalum ya kipindi chetu kinachofahamika kwa jina la Nyundo ya Haswa, na ni Jumatano ya kwanza kuifanya tukiwa na logo mpya ya Haswa TV. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu, ni jambo jema. Na leo katika Nyundo ya Haswa niko hapa katika shule ya msingi Msufini. Nitazungumza na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msufini, mwalimu ambaye anaongoza shule iliyokuwa na wanafunzi wengi kuliko shule yoyote katika wilaya hii ya Mafia. Kwa hiyo nitazungumza naye mambo mawili na atatufahamisha historia yake fupi, lakini pia na kutueleza hali halisi ya ufanyaji kazi katika shule yake hii, kama nilivyokuambia kuwa ni shule ambayo ina wanafunzi wengi kuliko shule yoyote katika wilaya hii ya Mafia kwa shule za msingi, na si mwingine ni Madam Sharifa. Madam Sharifa, karibu.
Asante sana. Asante.
Kabla ya kuzungumza yote nimekutambulisha, lakini sio vizuri ukajitambulisha na mwenyewe ukatufahamisha majina yako halisi na ukatueleza.
Asante. Kwa majina naitwa Sharifa Hatibu Ngwali, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msufini.
Asante Madam Sharifa, tulikuwa tunaomba tuambie kitu kimoja. Tukizungumza Madam Sharifa Khatibu ni nani?
Mimi ni Sharifa Hatibu Ngwali. Kwanza kabisa ni mzaliwa wa wilaya Mafia katika kijiji cha Chunguruma, na ndipo ambapo nilipopatia elimu yangu ya msingi kuanzia darasa la kwanza hadi la tatu, na nikamalizia elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Jimbo ambako nimemaliza darasa la saba. Lakini kwa nafasi pekee ambayo ninayojivunia, nikiwa shule ya msingi Jimbo ndio nilikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kabisa kufaulisha katika ile shule tangia shule ianze ndani ya miaka 10.
Hongera sana.
Asante sana, asante. Baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Jimbo, ndipo nikaendelea na elimu yangu ya ualimu ambayo niliipatia katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Makete. Kwa miaka hiyo ilikuwa inasomeka kama ni mkoa wa Iringa, wilaya ya Makete. Nilifuata mafunzo yangu kule. Baada ya kumaliza mafunzo hayo, nikarudi kufanya kazi katika kisiwa cha Mafia.
Hongera sana. Na kabla sijataka kujua hapa elimu ya chuo, nataka nirudi huku nyuma. Ni mwanafunzi wa kwanza kufaulu kwenda darasa, kwenda kidato cha kwanza katika shule ya msingi Jimbo kwa muda wa miaka 10.
Ndio. Miaka 10 tangia ianze.
Hebu tueleze hapa jitihada zako zilikuwaje? Ulikuwa mwanafunzi wa namna gani?
Asante. Kiukweli kwanza ni mtu ambaye niliyekuwa ninapenda kujisomea, lakini pia ni mtu ambaye niliyekuwa napenda kushirikiana sana na wenzangu, lakini pia walimu ni zaidi kwa kutumia vitabu mbalimbali. Nilikuwa mwanafunzi ambaye sitosheki na mafunzo ya darasani tu. Baada ya kufundishwa ama kupewa kazi ile ya darasani, nilikuwa ninatafuta vitabu mbalimbali vya maswali ambavyo nilikuwa nafanya na kuwapelekea walimu wangu kusahihisha nje kabisa na muda wa ziada.
Unaweza ukatuambia labda idadi ya wanafunzi kwa kipindi unamaliza?
Idadi ya wanafunzi katika kipindi tunamaliza darasani kwetu tulikuwa na wanafunzi 24. Katika wanafunzi 24 hao, wanafunzi wa kike tulikuwa wanafunzi 17 tu, na waliobaki ni wanafunzi wa kiume ndio ambao tulikuwa tunasoma na katika darasa letu.
Nataka nijue Madam Sharifa, kipindi ambacho unamaliza bila shaka ni kipindi kirefu kidogo hapa katikati na ni wilaya hii ya Mafia. Niambie ule mwamko wa wazazi kuwafundisha watoto wao wa kike ukiwa na wewe ni miongoni mwao.
Asante sana. Kiukweli kipindi ninamaliza mimi, mwamko wa elimu bado uko chini sana, na hususan kwa wanafunzi wa kike. Watoto wa kike ilikuwa tunaambiwa kwamba mwanafunzi yeyote akifaulu, akienda kusoma nje ya Mafia, atarudi tu na ujauzito.
Yaani ilikuwa inachukuliwa hivyo kwamba mtoto wa kike akienda kwenye mikusanyiko ya wanafunzi wa kiume ama wa kike, basi tu kwamba kule yeye atapata tu ujauzito, atarudi nyumbani. Kitu ambacho kilichukua muda sana wazazi wangu kuikubali ile hali kutokana na jamii inayozunguruka, maana jamii ndio ilikuwa kusema kwamba mnampeleka mtoto wa shule wa kike shuleni, nyinyi subirini tu mje kuona hapa kuleteni ujauzito. Kwa hiyo wazazi wangu ilikuwa wanapambana sana na kuona kwamba wanatamani kusomesha, lakini wakisikiliza maneno kwenye jamii wana ile hali ya kukata tamaa, hadi kafikia kwamba bwana we lolote na liwe. Basi pale wazazi wakaruhusu kwamba tuende niende kusoma, lakini ilikuwa kwamba kila unaporudi unaangalia kwamba leo hii mbona amenenepa vile, yule tayari yule mjamzito, lakini mbona amekonda sana, yule katoa. Yani ilikuwa ni maneno hivyo hivyo. Kwa hiyo hadi pale ilipofikia muda nimemaliza, wakanikuta kwamba nimemaliza, kweli wazazi wangu walifurahi sana.
Hiyo ni kwa upande wa wazazi. Tuzungumze kwa upande wako, wewe ndio uliyekuwa mwanafunzi. Wakati unachaguliwa ni mwanafunzi wa kwanza kufaulu, ndio unaenda nje ya wilaya ya Mafia ambapo ndio nyumbani. Kwa upande wako hali ilikuwaje hasa wewe mwenyewe?
Hali kiukweli mwanzoni kabisa wakati ninajiandaa kusoma, lengo langu ni faulu ili na mimi nisome, na kitu ambacho kilichonivutia hasa ni faulu na kusoma. Kulikuwa na mwalimu mmoja ambaye nilipenda sana alivyokuwa anavaa vile. Kwa hiyo na mimi nikatamani nisome kwa bidii ili nimfananie yule mwalimu. Lakini pale tu mara tu baada ya kutoka yale matokeo, nikaja nikaambiwa kwamba unifaulu. Kiukweli kwamba ile furaha ilipindukia au sijui ilitoka, nikapatwa na maumivu, nikarudia kufikiria kwamba sasa hii shule haijawahi kufaulisha ndani ya miaka 10. Mimi ndo wa kwanza, itakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu sikuwa naamini kwamba yani labda ndani ya miaka 10 ile hakukuwa na wanafunzi wenye uwezo. Lakini niliona tu kwamba labda ile jamii haikutaka kufanya nini? Kufauri, watoto wafaulu. Sasa nikaona kwamba labda nimevunja miiko fulani, nini kitanitokea? Kwa kweli nilipata changamoto sana. Karibuni baada ya muda sana ndio nikaja nikarudi katika hali ya kawaida, nikasema sasa kweli kwamba nimefaulu kwa akili yangu na kwa uwezo wangu, sasa wacha nipambane, nitafute elimu.
Tuambie kipindi unasoma. Kila mtu anakuwa tunasema na malengo yake kabla hajafika katika lengo, na wengine wanaishi katika malengo yao sahihi na wengine wanaishi nje ya malengo yao. Tuambie, wakati unasoma ulikuwa unatamani hasa uwe nani?
Wakati mimi ninasoma kiukweli kabisa nilikuwa natamani niwe mwalimu. Nilikuwa napenda sana niwe mwalimu, lakini pia ninapenda sana kuwaelimisha wenzangu. Hata kipindi mimi ninasoma nilikuwa na ile tabia, yani ni mtu ambaye kwamba nilikuwa mara nyingi kwenye makundi ambayo ya yani kuelimisha wenzangu. Hicho kitengo hiki nilikuwa na kinani sana. Na bahati mzuri mimi nimeanza kuwa kiongozi shuleni tangia nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo lile tendo la uongozi wa kuelimisha watu wenzangu, wanafunzi hivi, ndicho ambacho nilichokuwa nakipenda.
Hongera, nimejifunza kitu kutoka kwako.
Asante sana, nashukuru.
Na Madam Sharifa, utueleze kitu kimoja. Baada ya kumaliza elimu yako ya chuo, licha ya changamoto za hapa na pale zilizojitokeza, kipindi hiko tuambie, ukimaliza elimu ilikuwa hali inakuwaje kwenye ajira?
Kipindi hicho kwa kweli ilikuwa tu mara tu umalizapo mafunzo yako ya chuo, umefaulu, unapangiwa ajira tu moja kwa moja.
Tueleze shule yako ya mwanzo. Shule ndio shule mimi natamani niwe mwalimu kama ulivyosema, halafu ile shule yako ya kwanza kuanza kufundisha.
Asante sana. Mimi kwa mara tu ya kwanza kabisa appointment yangu nilipangiwa mkoa wa Moshi, mkoa wa Arusha, Moshi vijijini. Lakini kwa kuwa tu ndoto yangu ilikuwa niwe mwalimu, lakini ualimu huu nisiufanyie nje ya Mafia. Nirudi Mafia ili niweze kuja kutoa elimu kwa ndugu zangu Mafia. Hivyo mimi nikaomba uhamisho, nikatoka Arusha nani Moshi, nikahamishiwa wilaya Mafia, na bahati mzuri tu nikapangiwa shule ya msingi Kilindoni. Ndio mara yangu ya kwanza kuanza kazi pale.
Moshi haukuripoti.
Moshi sikuripoti.
Hapa kwanza hongera.
Asante, asante, nashukuru.
Umeonyesha Uzalendo tunasema. Utuambie, tunaona wengi wanasema unajua kufanya kazi nyumbani kuna zile changamoto. Vipi kwa upande wako ukatamani yani mimi nitoke Moshi bila hata kwenda kuripoti direct nifike katika wilaya Mafia?
Asante. Changamoto zipo, lakini na hizo ndizo ambazo na mimi nilikuwa nazikusudia hasa. Ili kusudi kwanza nikitaka niwaonyeshe kwamba Mafia hakuna linaloweza kushindikana. Kila kitu Mafia kinawezekana. Napokuwa na nia tu kwamba nataka tufanye hili ili lifikie mwisho, linawezekana na iwe. Kwa hiyo nikawa nataka nirudi nije kuwa mfano kwamba wale wanaosema kwamba mtoto wa kike ukimsomesha ukimpeleka atapata ujauzito nini nini nini, mimi nikataka kwamba nirudi niwaonyeshe kwamba Mafia kwamba mtoto wa kike anaweza kusoma na anaweza kufikia malengo yale ambayo anaojipangia. Kwa hiyo mimi niliporudi hapa, zile changamoto kwangu niliziona kama ni fursa. Nilikuwa napenda sana kusimama kwenye mikutano ya wazazi tunapofanya pale shuleni na kwa kujitambulisha kabisa, jamani, mimi ni wa Mafia. Hivyo wa Mafia tunaweza. Kama tunaweza kwamba hebu kila mmoja atafute hii fursa, mtoto asome wa kike na anaweza kufaulu na akapata elimu ya juu na akapata kazi. Mfano ni mimi. Kwa hiyo kupitia changamoto zile mimi ikawa sasa ni fursa kwamba ya kutoa elimu kwa wenzangu.
Haukuwahi kukumbana na vikwazo vyovyote?
Vikwazo vyovyote kiukweli kwamba sikuweza kukumbana navyo, vingine tu vya kawaida ambavyo kwamba katika kazi lazima viwepo, lakini sio kikubwa cha kusema kwamba kwa nini nimehama Moshi kuja Mafia kuja kukutana na 1 2 3. Hapana.
Lengo lako kubwa nilivyokufahamu ni kuhakikisha unakuwa mfano na wazazi, ni mfano bora, sio mfano pekee, na wazazi wanakuwa wanaiga. Labda unadhani mafanikio yako uliyoyaona hapa ya kuwaonyesha wazazi kwamba Wamafia na sisi tunaweza.
Mafanikio yapo. Mafanikio yapo hususan tunapokusudia kupeleka ujumbe kwa wazazi ama wazazi wa Mafia, baada ya kutoa ule mfano halisi, na wao sasa kama ilikuwa labda wanalipinga jambo lile lisifanikiwe, lakini kupitia mifano unayoitoa matokeo yake wanakuja kukubaliana na yale mliokusudia kuyapanga.
Tunaendelea na kipindi chetu cha Nyundo ya Haswa na mgeni wetu wa leo ni Madam Sharifa katika shule hii ya msingi Msufini. Anatueleza historia yake fupi ya mapambano katika sekta hii ya elimu. Na sasa hivi Mwalimu Sharifa, utueleze kwa ufupi kabisa shule ambazo umezipitia kuzifundisha mpaka kufika hapa Msufini.
Asante sana. Shule ya kwanza kuipitia ni shule ya msingi Kilindoni mwaka 1993. Nimefanya kazi pale hadi 2006. 2006 nimehama kutoka shule ya msingi Kilindoni nikahamia shule ya msingi Msufini nikiwa mwalimu wa kawaida tu. Shule ya msingi Msufini nimeendelea na kazi hiyo 2016 hadi 2016. Na 2014 nilienda chuo. Baada ya kurudi chuo 2016 hiyo nikapata barua ya kutoka shule ya msingi Msufini nikaenda kuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Dongo. Shule ya msingi Dongo 2016 nimetoka, nimefanya kazi pale hadi 2020. Nikarudi tena shule ya msingi Msufini kuendelea na ualimu mkuu hadi leo hii.
Hapo kuna kitu hapa katikati. Nimeona shule ya msingi Msufini kama kuna vitu yawezekana hapa, utuambie.
Vitu hamna, ni vitu vya kawaida tu. Mara ya kwanza nilikuja kama mwalimu wa kawaida na nikarudi tena hapa kama mwalimu mkuu kiongozi.
Hongera. Na nimeona katika mkeka uliouongoza kuanzia 93, yani nawaza shuleni kwangu kule nilikosoma mimi, sijui ungenifundisha wapi. Jamani, kwa ufupi, Madam Sharifa ni mwalimu wa siku nyingi, kwa sababu watu wa 93 ameanza kuwafundisha, na sasa hivi tukiangalia watu wa 93 ni watu wazima, wengine wana wajukuu, wengine.
Hongera sana. Lakini tukiangalia uhalisia wa Madam Sharifa saizi, mimi naye tunafanana tu. Hatuna tofauti. 93 kafundisha, yeye ni mwalimu. Yaani tukumbuke 93 ni mwalimu tayari anashika chaki. Mimi sijui tayari najua kama nitakuja duniani au sielewi, Mungu ndo anajua alikuwa wapi. Kwa hiyo kwanza hongera kwa kuwa tunasema kwa kuwa na udongo wa Mtume.
Asante.
Tuzungumze hapa, turudi katika mada. Shule ya msingi Msufini umerudia mara mbili, tuambie utofauti kipindi uko mwalimu wa kawaida na ulivyorudi mwalimu mkuu.
Asante. Tofauti ipo. Tofauti ya kwanza idadi ya wanafunzi kipindi hicho walikuwa wachache na ukilinganisha na sasa hivi. Lakini pia hata miundombinu ya mwanzo ilikuwa michache na sio ya kuvutia, tofauti na sasa hivi. Lakini pia hata changamoto za vyoo, kulikuwa na choo cha shimo cha kizamani ambacho kuanzia 2020 tukajenga vyoo vya kisasa tundu 32. Lakini bado kwamba hata kwa jamii ya miaka hiyo ya mwanzo, wakati kabla sijawa mwalimu mkuu, ilikuwa ina changamoto sana kuthamini kwanza elimu, lakini pia ni kuona ule umuhimu wa elimu ama kuona umuhimu wa huyu mwalimu. Mzazi tu alikuwa anajisikia kwamba mtoto labda amefanya kosa nyumbani kwake huko kwao, mzazi anakuja hapa moja kwa moja hadi darasani pasipo na kufanya mawasiliano na mwalimu, na akadiriki kutoa adhabu kwa mtoto hata kama mwalimu uko darasani unafundisha. Jambo hilo kwa sasa halipo, baada ya kuelimishana kupitia mikutano mbalimbali wamebadilika. Kwa hiyo sasa mabadiliko yapo kwa wananchi wa vitongoji hivi vitatu, angalau vinaridhisha.
Mwanzo katika miongoni mwa changamoto umezieleza miundombinu ya madarasa na vyoo, wingi, uchache wa wanafunzi. Sasa tuambie idadi ya wanafunzi.
Kwa sasa wanafunzi tuna wanafunzi 1161 na darasa la awali tuna wanafunzi 124. Lakini darasa la kwanza lenyewe tu kuna wanafunzi 140 hadi leo hii, na bado kwamba uandikishaji watoto wanaletwa. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba ni kila darasa, hakuna darasa lenye wanafunzi chini ya watoto 100, 120, 150, 200 hivyo.
Unadhani nini sababu?
Sababu kubwa mojawapo, wazazi wameelimika, lakini pia miundombinu pia nayo imevutia. Lakini hata ile swala ambalo viongozi wa rais wetu wanaliendelea kulisimamia la elimu bila ada, nayo imepelekea wazazi kuhamasika kuona muhimu sasa watoto wao kuletwa, kwa sababu hawabugudhiwi, tofauti na labda ya miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo kupitia hizo miundombinu, lakini bado kwamba hata matokeo mazuri ya watoto, kwa sababu kuna miaka kama mitatu 2020 watoto walikuwa 90, lakini walifaulu watoto 86 wakaenda sekondari. Na katika hao 86 wawili wameenda nje ya Mafia. Wapo walioenda Kibaha kipaji maalum, na mwingine alienda Kirakara Morogoro. Lakini pia mwaka uliofuata pia wanafunzi walikuwa 101, walifeli watoto 4. Na mwaka jana watoto walikuwa 161. 136 wamebahatika kwenda sekondari. Ndani ya 136 mmoja ameenda nje. Kwa hiyo yale matokeo pia nao yanawapa hamasa wazazi ya kuona kwamba kumbe watoto wetu na sisi wanapoenda mashuleni wanafaulu, na wale wanaofaulu wanaenda wanaendelea na masomo, lakini bado wale walioenda kufaulu, waliofaulu na kwenda sekondari, wengine wamerudi kuja kuonesha matunda ya wale. Kwa hiyo wazazi wanabadilika siku hadi siku kutokana na hali halisi ya mazingira na elimu inayotolewa pia.
Watoto hapa kama sikosei ni 1161 wa wanafunzi wa shule hii ya msingi Msufini. Miundombinu imeimarika, lakini vipi inatosheleza kutokana na wingi wao?
Miundombinu haitoshelezi. Kiuhalisia tulipaswa tuwe na madarasa 24. Hadi leo hii tuna madarasa 13 tu. Lakini changamoto kubwa ni eneo. Eneo letu halitoshi hata kidogo ukilinganisha na idadi ya wanafunzi. Hapo mbele mnapoona ndio eneo, yani mgongoni kwa madarasa ndio mwisho wa eneo la shule. Kwa hiyo unajua kukuta kwamba hao wanafunzi hata lile eneo la kucheza, viwanja, nini hakuna. Kwa hiyo bado miundombinu haitoshelezi. Kiukweli jitihada tu za serikali zinahitajika ili kupata shule nyingine kuweza kuokoa ile jahazi.
Madam Sharifa, utueleze hapa, tumeona idadi ya wanafunzi wako ni wengi kwa wilaya Mafia wanaongoza 1161. Tueleze katika hali ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo sasa tunaviona vimeshamiri kila mahala.
Asante sana. Swala zima la ukatili wa kijinsia lipo na kuwepo kwake huenda labda likatofautiana na ule ukatili tunaoutarajia, lakini upo ambao tunasema ukatili kwa sababu kwamba wazazi wa vitongoji hivi vitatu wana tabia ya kuwatumia wanafunzi ama watoto kama kuwafanya wakuu wa kaya. Mwanafunzi anaachwa kwenye nyumba ama chumba cha kupanga mwenyewe, na yule mzazi aidha akavuka wilaya akaenda nje ya wilaya ya Mafia kwa ajili ya shughuli za kilimo, ama wakaondoka kwenye shughuli zile za kibiashara. Mfano, anatelekezwa mwanafunzi kwenye nyumba ama ya kupanga ama yawe vipi, mzazi anajikuta kwamba yupo katika mauzo ya mambo ya madagaa kule Tumbuju. Matokeo yake huyu mtoto sasa yeye ndo anakuwa mkuu wa kaya. Anaweza akaachwa mtoto pale mwanafunzi ikawa na mdogo wake. Kwa hiyo mwanafunzi yule amhudumie mdogo wake, halafu ajihudumie yeye mwenyewe, baada ya hapo aweze kuja shuleni. Huu kwa kiuhalisia nao ni ukatili, kwa sababu yule mwanafunzi hapati huduma stahiki kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo hii kwa namna hii mimi ninaita kwamba ni swala pia na kuwakatili wale wanafunzi, jambo ambalo linapelekea sasa uhuru waliokuwa nao wale wanafunzi kuingia kwenye ukatili huo mwingine ambao upo unaosimamiwa na viongozi wa wenye viti wa vitongoji.
Na kama shule ikiwa na wewe ni mkuu wa shule, mnakuwa mnachukua jitihada gani za kuhakikisha labda kutoa elimu au kufanyaje?
Jitihada ya kwanza, tunafanya mawasiliano baina ya uongozi wa shule na uongozi wa vitongoji kumtafuta mzazi yule, kumleta hapa shuleni na kumkumbusha majukumu yake kama mzazi kumhudumia yule mwanafunzi. Lakini pia kupitia vikao mbalimbali tunavyovifanya hapa shuleni, aidha vya kimadarasa ama mkutano wa shule kwa ujumla, huwa tunaliongea sana ili kupitia viongozi wetu vitongoji. Maafisa elimu kata amekuwa akisimama kwa nafasi ya kipekee kuwaelimisha wazazi kujua wajibu wao na namna gani ya wanafunzi nani watoto wanavyotaka kusaidiwa kupata huduma shuleni.
Una neno gani la kuambia wazazi wa namna hii?
Neno la kuambia kwamba niwatake tu wazazi tubadilike. Wakati tulionao sasa hivi si wa kumwamini jirani ama mtu mwingine yoyote dhidi ya malezi ya watoto. Sasa hivi usimwamini mtu. Mzazi amhudumie mtoto wake ili apate stahiki zake zinazohitajika. Lakini aachane kabisa na swala kusema kwamba mtoto mimi nimemwacha kwa jirani, nimemwachia hela pale atakula, basi yeye aendelee na shughuli zake za kibiashara ambazo ni nje kabisa na eneo lile la mtoto wake pale alipo. Wabadilike.
Tumezungumza mambo mengi Madam Sharifa kuhusiana na shule hii ya msingi Msufini. Idadi ya wanafunzi tumeiona, miundombinu halisia jinsi ilivyo mwanzo na sasa tumeona. Tueleze hadi sasa una idadi ya walimu wangapi na wangapi wanahitajika?
Asante sana. Hadi sasa nilipaswa kuwa na walimu 24, lakini walimu waliopo ni 16, hivyo tuna upungufu wa walimu 8. Na kutokana na uhaba huo tuliokuwa nao, kwa kushirikiana na kamati ya shule tumemtafuta mwalimu mmoja anayejitolea ambaye tuko naye sasa, karibuni huu ni mwaka wa 3 unaingia.
Tukizungumzia hapa katika swala zima La walimu, upungufu wa walimu hawa wanane, katika upungufu wa walimu wa masomo gani hasa ambao ndio wapungufu?
Kwa kawaida shule za msingi walimu wanafundisha masomo yote tu. Kwa hiyo walimu aina yoyote wale watakaopatikana basi watashika nafasi na kuendelea kufanya kazi. Labda tu kama ambavyo inavyoeleweka mara nyingi, labda Kiingereza inakuwaga ni wachache ama hisabati, lakini tunaamini kwamba walimu wa shule za msingi wanaweza masomo yote. Kwa hiyo walimu wa aina yoyote watakaoweza kupatikana.
Tusikuchoshe kwa kumalizia kipindi chetu hiki cha Nyundo ya Haswa Jumatano ya leo ya tarehe 8. Labda kama una ombi lolote kwa serikali ambayo tunaizungumza hapa kupitia idara hii ya elimu.
Asante. Kwanza kabisa nimshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake mbalimbali anazozipigania ndani ya nchi yetu, tunaziona. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu ambaye ndio Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mafia. Niwashukuru viongozi wangu wote wa halmashauri, bila kuwasahau viongozi wa ngazi za kata, kijiji hadi vitongoji, kwani hawa ndio ninaoshirikiana nao kuliendea hili jahazi la elimu. Lakini nirudi kuomba kwa viongozi wangu wa halmashauri akiwemo DC, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, viongozi wa idara ya elimu, kata hadi vitongoji, wasimamie swala zima la upatikanaji wa eneo kwa ajili ya kujenga hii shule mpya ambayo hadi sasa fedha yake ipo kwenye akaunti ya shule ya msingi Msufini, lakini bado eneo halijapatikana. Naamini ili ikipatikana eneo hilo tukaijenga shule mpya, basi huu mlundikano wa wanafunzi katika shule ya msingi Msufini utakuwa haupo tena. Lakini niwashukuru kwa nafasi ya pekee kwa jitihada walizozifanya katika kupata eneo la kujenga vyumba viwili vya madarasa, darasa la awali la mfano ambalo sasa lipo katika hatua ya kufunga linta. Niwashukuru sana viongozi wangu wa halmashauri, kweli kwamba walipambana kwa namna ambavyo wamebora na hatimaye Mungu akajalia eneo hilo likapata. Kwa hiyo kupitia maeneo hayo, tukipata eneo hilo, changamoto hii haitokuwepo tena. Lakini pia niombe viongozi wanaohusika wajitahidi kutufikiria na sisi walimu wa shule ya msingi Msufini ama Mafia kwa ujumla kuhusiana na uhaba wa walimu tulionao. Kweli kabisa wilaya ya Mafia ina walimu wachache. Matokeo tunayoyapata kitaaluma ina maana kwamba yanafanywa na watu wachache, lakini kwa kuziba nafasi ya watu wengi. Walimu wana mzigo mzito, wana mzigo mkubwa, ukiachana na changamoto zingine zingine, lakini bado kwamba wanapambana kwa hali na mali hadi kufikia hapa tunapopata matokeo haya. Lakini naamini kama ingelikuwa ikama inatosha kwa kila shule, Mafia tungekuwa wa kwanza kitaaluma katika mkoa wa Pwani.
Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, katika kipindi chetu cha leo Nyundo ya Haswa ya Jumatano ya tarehe 8, hatuna la ziada na tumekuwa hapa katika shule ya msingi Msufini na mgeni wetu rasmi ni Madam Sharifa, mkuu wa shule hii. Tumezungumza naye mambo mengi pamoja na kutupa historia yake fupi ya kutafuta elimu na hadi kuipata elimu hii. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Mimi ni Hadija Waziri na nyuma ya kamera ni Director Ndaivai. Tukutane tena katika vipindi vingine vinavyowekwa katika Haswa TV.